Kristo uliyemwaga damu yako
Kwa ajili ya wanadamu wote, ewe mwangaza uliyeangaza kabla jua halijachomoza. Mungu na Mwanae, Mungu milele, Mungu mmoja na Baba milele. Wewe ndiwe utukufu halisi, utukufu wa nuru yake Baba. Wewe unyota ya matumaini, nyota ile ing'arayo daima. Sikiliza za watu wako sala zitokazo huku kwetu bondeni. Bwana, kumbuka hukulazimishwa, bali ni kwa pendo lako mwenyewe. Kiti cha enzi ulikiacha, mbinguni ulikiacha mwenyewe. Ubinadamu dunia ukatwaa, kwa kuzaliwa na Bikira safi. Na kwa hiyo basi kanisa lako kila mwaka ujao na wendao huadhimisha lile pendo lako ambalo huvutia zetu nyoyo, pendo lililokushusha duniani uondoe za wakosefu dhambi. Si dunia peke yake, hapana, yenye wajibu wa kushangilia, bali bahari nazo mbingu pia ziimbe kwa sauti wimbo mpya, siku ya leo kuishangilia alozaliwa Bwana wa uzima. Na usifiwe Yesu Bwana, ewe mwana wa Bikira Maria. Sifa hizo na zikujie sasa na hata milele zikufikie, na pia utukuzwe ewe Baba, nawe Roho usifiwe milele. Mamlaka na utawala wote ni mali yako. Siku ya uwezo wako unang'ara kwa utakatifu, kabla ya alfajiri nilikuzaa. Mungu amemwambia Bwana wangu, keti upande wangu wa kulia. Mungu amemwambia Bwana wangu, keti upande wangu wa kulia, mpaka niwafanye maadui zako kama kibao cha kuegemea miguu yako. Toka Sioni Mungu ataeneza enzi yako. Lasema Ni mfano kamili unaoonekana wa Mungu asiyeonekana. Yeye ni mwana mzaliwa wa kwanza, mkuu kuliko viumbe vyote. Maana kwa njia yake Mungu aliumba kila kitu duniani na mbinguni, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, wenye enzi, watawala, wakuu na wenye mamlaka. Vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kristo alikuwako kabla ya viumbe vyote, na kwa kuungana naye kila kitu hudumu mahali pake. Yeye ni kichwa cha mwili wake, yaani kanisa. Yeye ni chanzo cha uhai wa huo mwili. Yeye ni mwana mzaliwa wa kwanza aliyefufuliwa katika wafu, ili yeye peke yake awe na nafasi ya kwanza katika vitu vyote. Maana Mungu mwenyewe aliamua kwamba mwana anao ukamilifu wote wa kimungu ndani yake. Basi kwa njia yake Mungu aliamua kupatanisha ulimwengu wote naye kwa damu ya Kristo msalabani. Mungu alifanya amani, na hivyo akavipatanisha naye vitu vyote duniani na mbinguni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Neno alikuwa Mungu, leo amezaliwa kwetu Mwokozi wa dunia.
Waraka wa kwanza kwa Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu. Habari hii yahusu neno la uzima lililokuwako tangu mwanzo. Sisi tumepata kulisikia na kuliona kwa macho yetu wenyewe, tulilitazama na kuliishi kwa mikono yetu wenyewe. Uzima huo ulipotokea sisi tuliuona, na sasa tunasema habari zake na kuambieni juu ya uzima huo wa milele Uliokuwa kwa Baba na unaodhihirishwa kwetu. Tulichokiona na kukisikia ndicho tunachowatangazieni ninyi pia, ili nanyi mpate kushirikiana nasi katika umoja tulio nao na Baba na Mwanaye Yesu Kristo.
Neno akatwaa mwili, haleluya, haleluya. Neno akatwaa mwili, haleluya, haleluya. Na akakaa kwetu, haleluya, haleluya. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neno akatwaa mwili, haleluya, haleluya.
Leo Kristo amezaliwa, leo Mwokozi ametokea, leo malaika wanaimba duniani, malaika wakuu washangilia, leo watu waadilifu wanapiga kelele kwa shangwe, utukufu kwa Mungu juu. Haleluya.
Moyo wangu, moyo wangu, wamtukuza Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, wamtukuza Bwana.
Waadilifu wanapiga kelele kwa shangwe. Utukufu kwa Mungu juu. Haleluya.
Leo ujumbe wa malaika wasikika duniani kote. Sisi tuliokusanyika hapa tunashangilia kuzaliwa kwa ndugu yetu, Mwokozi wa watu wote.
Usikilize ombi letu Bwana, usikie, usikilize ombi letu Bwana, usikie. Maisha yetu na yadhihirishe fumbo tunaloadhimisha Noeli,
Ee Mungu Baba yetu, binadamu wetu ni kazi ya ajabu ya mikono yako, na umefanya uwe wa ajabu zaidi kwa kazi yako ya ukombozi. Mwanao aliutoa ubinadamu wetu, utujalie tushiriki umungu wa Yesu Kristo anayeishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu daima na milele.
Amina.
Bwana atubariki, atukinge na